Vikosi vya kijeshi wafanya mazoezi ya kwanza kamili ya siku ya Madaraka huko Embu. Hii ni baada ya uwanja huo tayari 90% kuwa mwenyeji wa sherehe hizo. Naibu kamanda wa kikosi cha wahandisi wa ujenzi Kanali Morris Owende amesema ujenzi huo umefanyika kwa muda wa wiki 12. Akizungumza katika uwanja huo, Kanali Owende alibainisha kuwa vikosi vya ulinzi vya Kenya na vikosi vingine vya nidhamu vilifanya mazoezi ya kwanza kati ya matatu katika uwanja huo.
As you have seen, today we've just held the first out of three rehearsals, the KDF and other disciplined forces rehearsal. The next one will be staged on the 19th of this month, and the last one will be staged on the 24th. As you can see all around the pitch, infrastructurally, we would say we are at 90% completion, and that has been realized from a project period of 12 weeks out of 14 weeks. We are currently on the 12th week of the construction period. The capacity has been enhanced to 9,930. 9,930 within the built-up facilities. However, in addition to that, there's some executive tentage that we are installing within the open spaces, whose capacity will now increase the overall capacity of the stadium by about 2,500. So all in all, the capacity has now been confirmed to be way beyond 10,000 persons. We are hopeful that by 20th latest, 20th June latest, we should be complete and ready to host Madaraka Day event at this stadium.